Guys, tell me why mzee Kipara anaulizia Luciana nini? Because mtu ametoka huko na mafinyo, ma feelings ni kama mtu ananyesha, anakuja ana address Luciana. Na Muhia ni kaa hajai move on because tell me why ameenda kwa social media akaandika hivi. Ati kindly, kindly, kindly usitaje jina langu kwa hizo ma interview zenu za takataka. I don't talk about you, and if I ever mention you, it is only to respond to things you publicly said about me. Wacha kwanza ni explain. Sorghum of many, jamaa ya kuweka kawigi, jamaa ambaye I don't know, sijui shida ya sorghum inakuanga nini, because una jam because 90K Kamso ameangukia baby girl. Umeanza kujam because 90K Kamso ameenda kupropose wapate katoi na Luciana. Sasa we ile kitu uko nao ni kiwiu, ni kijerasi, unakaa saitani we ukaa. How comes that hizi ndizo vitu umeanza kutuonyesha? Mliachana last year wakati ulikuwa unataka kukataa kasusu ya mtoto. Hiyo hatujai sahau. Ulikuwa unataka kulala na sister ya Luciana. That is so immoral. Hiyo ni kama shaitani ilikuwa imekuingia ndani because tell me why unataka kudoze na sister ya bibi yako in the same room mkiwa vacation pale Malindi. Unadhania ni kaa tulisahau? Sorghum of many, umekuwa ukiibia watu pesa ukijifanya, "Oh, I am building houses for these particular people. Say, guys, come and see." Kuna kiwivu kiko ndani yako kinakutekenya kukutekenya. Oh my God. Sijaiona mzee disgusting kae. Wewe kwanza ukivutwa hivi, hiyo ka forehead hivi kavutwa hivi, nywele inapotea, unabaki kiparangoto venye tu unakuanga. Yaani nywele hata ilianza kudisappear. Ni wivu, neke wivu. Hey! The guy is not even proud of himself. Oh shit. Aka ni kajamaa kengine kakujipaka makeup. So ameenda up akasema hivi, this is Sorghum. Ati kindly tafadhali unitoe kwa mdomo yako sasa. I'm begging you please keep me off. Alafu akaendelea hapo aka 13 minutes later akacomment akasema mtu aongelee bwana yake sasa ama nikuje na receipts pia. You know ile comeback Luciana ameweza kumpatia itabidi okotwe sonorua, yaani huko thedegua akiwa ameishia mbaya sana, because this particular guy has a problem na hii shida lazima tuiongelee hapa. Jamaa anakuanga na kashida fulani na ni kamento, it's ka mental issue. Majuzi akatokelezea akafanya a very big video accusing that someone is targeting her Facebook page, ati kutoka ifikishe 400,000 followers watu walianza kumuattack. I heard that particular things and I was like, ai, tukueni serious. So unataka kuniambia ulianza kuattackiwa because ulifikisha 400K followers? Eh. Ukakuja ukatuambia ni mafans wa Luciana na wanakuanga kwa WhatsApp group fulani ambao huanga wanatumwa usiku. All of a sudden wanakuja wanasema hii page must be ifanyie ile kitu. Tuache uongo, watu hawajafikishana hapo. Tuseme tu ukweli, ni clout, ni clout, una clout chase bado hujawai move on na ulikataa ku move on. Wacha sasa nikuonyeshe the comeback yenye Luciana amemake because hiyo imeweza kutufurahisha sana. And 90K Kamso ameweza kusema na amesema atatoa ngoma because ya hiyo situation. Amesema sasa watu waache kumuingililia sana because of these particular situations. So huu ni Luciana, this is 21 minutes ago. Aliandika hivi: "If you don't want people to say bad things about you, don't do bad things. Okay? Okay. My guys, hakuna kitu imenibamba kaa comment section ya Luciana. Inakuanga so supportive, my guy. Team 90K Kamso Lazima tupige makofi. Makofi. Now look at this. Huh? Beatrice Jamrik ameweza kusema, "Luciana Creative, people will say what they feel like and want to, no matter what you do. What makes you happy, don't try to please people. They will find fault even in your good deeds." This is the most interesting thing because hakuna kitu inabamba sana sahi kama the new love in the internet. I don't know, people are now supportive. Ukitokelezea useme someone was abusive, ai my guy, huyo jamaa abusive anakanyangwa kaa kitu ingine, kukanyangwa proper, si ile ya manusu manusu ama makuota kuota. I tell you. Ni kukanyangwa proper until waanze kubehave. So nimekuwa nikifuatia hii story for a minute and I can generally say that because hii story iliweza kulipuka on date 23 December. Nakumbukanga I did a video on 23rd December, on 24th, 20, 25th sikufanya. 25th ni wakati Karangu alifanya blunder, tukamkanyanga mbaya sana. That is last year December. From that particular time, Muhia wa Maingi alitokelezea akaanza kushow off. Akasahau hata hiyo gari huanga anajifanya nao ana drive nao. Hiyo gari ni Luciana alitoa do. Yaani Luciana alienda bank akatoa pesa akanunua gari for family matters. Alafu nyang'au inachukua hii gari inasema, "Oh, I'm going to enjoy." Alafu ikauza hiyo gari ikanunua gari ingine. Ai! Let me tell you ladies, huh? Don't surprise that particular man. Usiende to that particular extent ya kununua gari and your husband unajua ni cheater. Utapigwa character development, mtu wangu, utazunguka huku ukilia kuliko ambulance. So hiyo hiyo nataka kukuambia in advance. Tena Muhia wa Maingi is a narcissist. Very narcissistic behaviors. Hiyo ni kitu ambao unaweza angalia from all the character traits. Uangalie uone zote zina match because ile time walikuwa wameona na Luciana, it was 3 years, miaka 3, building something in a relationship. Akapatiwa a baby boy, akaambiwa, "Now this is your gift, continue doing your own things." But jamaa siku moja, sijui ni depression ama ni kutokuwa na akili ama ni nini, alichukuanga makasi akararua trouser ya mtoi, alafu alikuwa anataka kukata jurusi ya mtoi. You know how disgusting that is, first of all, huh? For someone to do that particular kind of a thing, that is the most disgusting thing that I have ever seen. Not even heard, ever seen. Because mtoi unamuulizia nini? Huu ni toi. Mtoi huyo sasa ni yeye unaenda kubishana na yeye. Unamwambia this and this and this. You know how disgusting that is. Na bado kuna watu huku nje bado wanamsifu, wanasema venye jamaa anakuanga mpoa. If the guy is good, relationship ya kwanza ikafail, ya pili tena ikafail. Ai. Ai. Hii nao ni mbaya. Relationship ya kwanza ikafail, ya pili tena ikafail. Sasa ako kwa ya tatu. Sijui kaa itafail. Okay, ya pili iliweza kufail because of internet things and internet issues, because kuna kitu huanga nasema hapa. Any relationship yenye iko kwa internet huanga ina face breakups and hiccups because a lot of people wenye huanga wanapendania online, some of are not always genuine. But if you can be able to understand that and do it genuinely, like Diana and Bahati. Kama kuna wasee huanga wanakuanga so intentional about this particular thing, ni Diana and Bahati, because waliweza kujua, oh, internet.
Na wacha niwaambie, this is the craziest thing. Unaona relationship yako ikianza na hiccups kwa social media, unatusi. Hivyo ndivyo Diana na Bahati walianzia. That hate ilikuja ikageuka ikakuwa love. If you can be able to do that. Ni kiundu interesting. See you in the next video.